Okay, naitwa Mbwana lakini due to security reasons
Security reasons, eh?
mi naitwa Paul.
Kwa hivyo tukuite Paul ama Mbwana?
Niite Paul.
Paul, eh?
Yeah.
Haya, wacha niandike hapa ndio nisisahau, Bwana Paul. Kwa hivyo nikuite Bwana Paul, eh?
Yeah.
Na hii ndio due to security reason ama ile ingine ndio due to security reason?
No, mahali nafanyia kazi ndio shida.
Okay, haya, ni sawa, tutakuita Paul. Kwa hivyo Bwana Paul, umesema umekosana miaka yako na mke wako kwa miaka 4 sasa.
Yeah. Yeah, imekuwa miaka 4 sasa.
Hiyo si ni nyingi sana.
Ni nyingi boss.
Mmekuwa mkiongea?
Tulikuwa tunaongea lakini sasa alikuja akakata mawasiliano kabisa.
Na wakati mlikuwa mnaongea alikuwa anasemaje?
Yeye alikuwa anasema tu anafikiria, anafikiria, bado anafikiria, nimpe muda, bado anafikiria mpaka wa leo bado sijui bado anafikiria ama nini.
Na mlikosania nini?
Okay, nilikuwa nimetoka kazini, mimi sifanyi kazi.
Nataka tu uniambie mlikosania nini, sitaki story. Mlikosania nini?
Okay. Alisikia niko na mwanamke nje.
Oh, alisikia uko na mwanamke nje, eh?
Yeah, so wakati walikaa na mama wakiuliza, naye nilikuwa nimekula vitu yangu kidogo, nikaanza tu kusema ndio ndio ndio.
Oh, ulikuwa umelewa.
Yeah. Sasa naye asubuhi yake naye akafunga mizigo na kwenda.
Baada ya wewe kukiri ukiwa umelewa kwamba ndio uko na mpenzi mwingine nje.
Yeah, si ati nilikuwa nimelewa ati ile chakari, but unajua mlevi anajua tu kitu anaongea, lakini hawezi sema ndio ama hapana, lakini mwenzake akaona huyu amelewa.
Kwa nini uongo haukuwa na mpenzi nje?
Ndio nilikuwa naye, lakini si ati nilikuwa na nia yoyote naye. Yeah.
Lakini ni kweli ulikuwa na mpenzi nje
Hiyo ni kweli.
na pombe ikakuonesha useme.
No, wakati nilipata wakiongea mbele ya watoto hapo ndio sasa nikakasirika na kuanza kusema tu chochote alikuwa anauliza nilikuwa nakubali tu. Yeah.
Okay, na tangu aende umefanya juhudi zozote za kumtafuta ama kujaribu kumrejesha?
Nimefanya juhudi, nimeenda mimi na mama yangu na ndugu yangu, alikataa. Nikaenda mwenyewe, amekataa. Sasa hata nikashindwa nini.
Okay, na mna watoto wangapi?
Tuko na watoto watatu naye, wasichana wawili na kijana mmoja.
Na hao wako wapi hao watoto?
Wasichana wako naye Nairobi na kijana anasoma shule.
Okay, kwa hivyo yeye ndio, yani hao watoto ni kama wako chini ya ulinzi wake.
Wote. Yeah.
Okay. Haya basi, una miaka mingapi?
Niko na miaka 47.
47. Na yeye?
Ako na miaka 45.
45. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa miaka 19.
Miaka 19.
Yeah.
Ah, hii ni ndoa ambayo ilikuwa imekomaa. Haya.
Kabisa.
Ni a big investment. Haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kukubali kurudi, eh?
Yeah.
Hello.
Halo, naongea na Esther.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Esther, mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo na kitengo cha patanisho.
Mhm. Mm?
Unajua patanisho?
Mm.
Kitengo cha patanisho hapa Radio Jambo ni mahali ambapo huwa tunapigia wawili ambao wamekosana waweze kusikizana, waelewane, na ikiwa wametengana waweze kurudiana.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Paul, na akasema mlikosana miaka 4 iliyopita na ameomba tumpatie nafasi aweze kukuomba msamaha.
Mhm. Mhm.
Unacheka Esther. Miaka 4
Mm.
alikukosea sana, eh?
Mm.
Alifanya ni kwa sababu ametuambia ilikuwa ati alikuwa na mwanadada fulani akaropokwa akasema.
Mhm.
Ilikuwa ni hiyo, eh?
Mm.
Lakini amesema amekiri makosa yake na anaomba kama unaweza mpatia nafasi nyingine tena.
Mhm.
Unanipata Bi Esther?
Nakupata.
Ama ungependa, yuko hapa Bwana Paul.
Yes, sir.
Hebu ongea na Bi Esther.
Sema Esther.
Hello.
Eh.
Mm.
Mimi nimeingia jana, niko home.
Mm.
Na naomba ukuje home tu Tusuluhishe hii maneno tumalizane. Yeah. Watoto wanaumia. Ukumbuke ile harusi tulifanya na wewe kanisa la Net. Wewe na kuomba ukuje na whatever oath we made, that's the thing that is actually hurting me. And it's sio mzuri, naona ati unateseka huko na mimi nakaa huku, sio mzuri. Mimi nimeona niweke hii maneno kwa coach wangu Ghost, aone kama tutaweza kupatanishana. Wewe unasema aje?
Sina la kusema.
Sasa unajua kila wakati nakuuliza unasema hauna la kusema, hauna la kusema. Yaani for 4 years unasema tu hauna la kusema. Kwani hiyo miaka yote imeenda aje?
Hii biashara ni ngumu. Nimeshindwa niseme nini sasa.
Sasa kumbuka ndoa tulifanya na wewe. Tumeishi kwa mabaya na mazuri yote. It just can't happen to a sudden that mara moja tu unatoka na kuenda. Mimi mwenyewe siishi Kenya. Nimekuja. Nakuja na kuambia ukuje nyumbani umekataa. Nakuja na kuambia ukuje nyumbani umekataa. Yaani makosa yangu haswa mimi sijui, sioni makosa kubwa ambayo nimewahi kufanyia. Miaka 19 hata sijawahi kupiga, sijawahi kufanyia chochote. Wewe uliamua tu na kuenda.
Sasa hii sasa si umeoa, si uko na bibi na mtoto.
Hiyo nilifanya hivyo kwa sababu sasa ulikuwa unataka nikae wapi?
Na sasa si uko sawa?
Miaka 3 nikikutafuta, miaka 3 nikikuuliza.
Si ndio nasema sasa uko sawa, si uko na bibi na watoto.
Chenye kiko ni wewe rudi nyumbani tukae, tusuluhishe hii maneno tumalize. Hiyo tu ndio mimi nakuomba.
Lakini unastahili ujue haiwezi kuwa same kwa sababu mimi ni Mkristo sikatai.
Na wewe kama Mkristo
Lakini unastahili ujue uko na bibi na uko na mtoto. Sasa ujue hiyo nayo tena hiyo ni nyingine yenye kunini hapa haiwezekani.
Nini kutokuwezekana?
Na huko unamuoa tena urudi umtupe na hajakukosea.
Ndio mimi sijasema ati nitamtupa.
Hiyo nayo.
Mimi nataka ukuje.
Na mimi hatuwezi kaa bibi wawili, hiyo nao nilikukataza. Hiyo nilikukataza kwa kitambo.
So uliamua uache Mluya uende kwa Mkikuyu mwenzako. Huyo amefungulia biashara.
Mimi sijasema. Sasa unaona ile maneno unaongea. Ukianza kuongea hiyo nitakata tu hiyo simu na niachane nayo.
Niulize,
Kwa sababu unajua hatukuwa tunaongea tuongee kuhusu Mkikuyu ama nini.
ni swali tu nauliza. Yeah, kwa sababu unajua mimi niliona ni kama uliniacha juu ya unataka uolewe na Mkikuyu mwenzako.
Mi sikusema nataka, na nikitoka kwako mi sikuwahi pata Mkikuyu. I think unajua chenye kilifanya nikatoka kwako. Kama unajua chenye kilifanya nikatoka kwako si Mkikuyu.
Sioni sababu kubwa ambayo ilifanya ukatoka nyumbani.
Na ndio ninakwambia si Mkikuyu alifanya nikatoka nyumbani. Kuna yale yalikuwa mpaka ikafikia nitoke kwa nyumboma.
Ni gani hiyo? Mimi mbona huku nielezea? Because haiwezi kuwa
Hakuna kitu unajua chochote. Unajua Paul, kitambo ufikie unakuja kuchukua, unachukuliwa na Sylvia airport, mnakuja na yeye. Kuna kingine kipindi kenye kilifanya mpaka haya yote ukaiingisha ndani yako, si ndio?
Gani hiyo?
Ukitambo uchukue mwanamke mpaka ifikie sasa mko na yeye, kulikuwa na nini? Ilikuwa bure.
Nilikwambia tulikuwa na friendship na yeye. But hiyo friendship iliisha.
Na ndio hiyo ilifika mpaka unanionyesha madharau nyumbani, si ndio?
Hakuna madharau nilikuwa nakuonyesha. Hakuna madharau nilikuwa nakuonyesha.
Paul, hakuna, unajua hata nikwambie, unajua nini? Ile kitu nitakwambia tu kutoka leo. Wewe hakuna kitu ilikuuma kwa sababu hiyo vitu ni wewe ulikuwa unafanya.
Mimi sijui.
Lakini mimi mwenye nilikuwa nimekaa nyumbani, nimevumilia mateso yote, maneno yote yenye ilikuwa hiyo kwa hiyo boma, maneno yote ilikuwa inaongewa, nilivumilia. Na wakati nilikuwa navumilia hiyo maneno yote ikiongewa, ilibidi nivumilie.
Sasa mbona hukuniambia?
Mbona nilivumilia hiyo maneno yote, na alafu wewe badala ya kukuja tusolve vitu uniambie mimi ninaona nitaweza fanya hivi na hivi, na kile kinafanya nifanye hivi ni hii na hii na hii, na wakati nimekuwa nje kumekuwa 1 2 3. Wewe ulikuja hata kuongea kitu chochote au kukuja kuongea kitu yoyote?
Sikuongea kwa sababu
Because unafanya solution ukiwa huko nje, lakini hujui huyu Esther alikuwa anaumia kiasi gani akiwa kwa hiyo boma.
haukuni. Listen, listen Esther. You didn't tell me anything. Wewe ulikuwa unaingiza maneno kwa roho yako na kuvumilia nayo. Ulikuwa unaniambia chochote?
Unajua nikifall si ati sikuwa nakwambia, lakini all the other time wakati kutoka madhe akiwa hosi,
Mama Cynthia, speak the truth and shame the devil.
kuna maneno ilikuwa huku Nairobi, si ndio? Kuna maneno ilikuwa huku Nairobi, si ndio?
Maneno gani?
Okay.
Nataka tu useme ukweli ama useme uongo. Kuna maneno ilikuwa ama hakukuwa na maneno
Maneno gani? Lini?
wakati madhe alikuwa hospitali Nairobi?
Maneno gani hiyo? Madhe alikuwa Nairobi hospitali.
Ndio ninakwambia hiyo maneno ndio ilianza kumea
So mi sijui maneno yote ambayo unasema.
mpaka ikafikia mpaka to an extent to that, ikafika to that point,
Maneno gani hiyo unasema ati
na huku kuja to solve kitu chochote.
Okay, Bi Sylvia.
Esther.
Bi Esther pole. Anasema ilikuwa ni maneno gani?
Yeah. Kulikuwa na maneno ilikuwa tu ile tu masiasa za boma tu.
Siasa za boma hapa na pale.
Yes, yeah.
Okay. Okay, what?
Na unajua ile kitu ninasema it's better kama sahii umekuwa away, si ndio? Hujakuwa kwa boma, umesikia 1 2 3 about your wife, then umerudi, badala ya kuja kusolve you make the matter to be worse. Nani anaumia, mwenye amekuwa kwa hiyo situation ama wewe mwenye umeingia?
Okay, hebu acha niingilie kati kidogo. Bwana Paul, unajua katika mazungumzo yenu nimegundua kumbe uko na bibi mwingine.
yeah. Nilioa?
Nataka Bwana Paul ajibu. Kwa hivyo tayari ulikuwa ushaoa bibi mwingine.
Hapana, nilimeoa juzi tu.
Umeoa juzi, kwa hivyo uko na mke mwingine.
Baada ya yeye kuona amekataa.
Okay. Hiyo ni sawa. Kwa hivyo uko na mwanamke mwingine na uko na mtoto naye.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo unataka Bi Esther arudi awe mke wa kwanza, huyu akuwe mke wa pili.
Ndio.
Kwa hivyo unataka Bi Esther awe mke wa kwanza na huyu awe mke wa pili.
Yeah.
Okay, Bi Esther, utakubali kurudi uwe mke wa kwanza na huyo Bi Sylvia awe mke wa pili?
Yeah. Hapana.
Hautaki hata kidogo. Na ni kwa sababu gani?
Haya, hatuwezi kaa wawili.
Hamwezi kaa wawili. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautarudi.
Hapana.
Okay, Bwana Paul, Bi Esther vile anaeleza, anasema kwamba hawezi kubali kuwa na mke mwenza pale.
Yeah.
Kwa hivyo unasemaje?
Inshallah
Inshallah.
ajue chenye Mungu aliweka pamoja yote anaweza tenganisha. Yeah.
Okay, kwa hivyo ni kama umekubali.
Nimekubali na matokeo yake kwa vile nilikuwa nataka kujua tu msimamo yake. Yeah.
Okay. Kwa hivyo Bi Esther wewe unasema Bi Esther wewe unasema kwamba huo ndio msimamo wako wa mwisho na ushaamua na utataka kurudi.
Sylvia, Esther.
Na wache vitisho juu ako na vitisho vitisho. Niulize kwa nini hizo vitisho?
Aache vitisho. Kwa hivyo Bi Esther tayari, tuseme Esther tayari umepata mume mwingine ama mambo yako vipi?
Sina mume mimi.
Unaishi kivyako.
Asiwadanganye yako na mwanaume na ndio anaishi na yeye na ndio amemfungulia biashara hiyo yote.
Okay, na ikiwa Bwana Paul tayari mnajua hiyo, mbona unamkimbiza tena? Mbona unamtaka tena?
Juu ni mke wangu wa ndoa.
Ni mke wako wa ndoa.
Yeah.
Lakini yeye anasema tayari wewe pia umeoa mwingine. Kwa hivyo nyinyi wote, hata kama ako na mwingine, nyinyi wote mmekosa, kwa sababu ikiwa nyinyi wote mko kwa ndoa, mmekosa wawili, wewe tayari umeoa mwingine na yeye pia ni kama vile unadai ako na mwingine.
Coaches, siwezi sema mengi lakini acha niachie Mungu na ya Mungu ni mengi.
Okay.
Yeah. Mimi sikumwacha kwa ubaya wala sikutaka kuoa bibi mwingine, lakini yeye ndiye alilazimisha vitu kama hiyo ifanyike. Because baada ya kutafuta mwana bibi yako kwa miaka karibu 3, mimi sifanyi kazi hapa Kenya, nafanya kazi huko nchi za nje.
Oh, unafanya kazi nje ya nchi.
So yeah. So after every 6 or 7 months mi huwa nakuja. But my wife doesn't care about me. Unaona? Kama ni kutafuta mke, nilimtafuta nikaenda mpaka na wazazi wangu. Mzazi wangu niko baba alikufa, mama ndio alibaki peke yake na ndugu yangu mkubwa. Tulienda mpaka kwao, alinionyesha madharau. Yaani ni kama alikuwa amepanga hii mpango kitambo. So mi huwa najiuliza, baada ya miaka 19 tukafanya harusi ya kanisa la Net Barracks. Alikuwa nangoja mpaka hiyo miaka 19 ifike ndio aniache, ama alikuwa anangoja nisomeshe watoto wakishakuwa wakubwa ndio aniwache? Mimi unajua hapo ndio huwa nachanganyikiwa na sijui.
Okay.
Yeah.
Bi Esther, ungependa kusema nini hapo tukimalizia kuhusu vile Bwana Paul amesema hapo?
Ameongea vizuri sana na I thank God for that 'cause yes, ni miaka 19 hajakosa kunikosea mara moja ama mbili, nikimsamehea. Na saa hii ndugu yangu, huwezi toka hapa. Mi ni Mkikuyu, yeye ni Mluya. Mimi nilikuwa nimeamua mpaka nimeenda kuishi nyumbani, hata kukosana yangu hiyo nimekuwa Uluyani, na nikakuwa nimeamua for better for worse, tutakaa. Lakini sasa madharau yenye yeye, ubaya yake, shida yake ni moja, hajui kutatua maneno, kwa sababu shida ikitokezea, hata kama ni mzazi, unastahili ujue huyu mzazi ako na hii kitu imetokezea kwa bibi yangu, kwa sababu ninajua ni mzazi, lakini iko 1 2 3, ujue vile utasolve hiyo situation na iishe. But mimi sikuwa na nia yoyote ya kumwacha. Muuliza hata kabla apate hiyo kazi, tumeteseka.
Kwa tunamalizia. Kwa
Hata kama amepata hiyo kazi yenye amekuwa hiyo nje,
Time imeenda sana na tuna
tumeteseka na yeye kiasi gani, na sikumwacha. Mbona sikumwacha wakati hakuwa na pesa?
Okay. Haya, time imeenda na tunamalizia patanisho. Kwa hivyo ningependa labda, kwa sababu tayari Esther wewe umetoa msimamo wako, wewe umesema huoni kama utarudi kwa hii ndoa kwa sababu huyu ndugu tayari ameoa mke mwingine, na Bwana Paul pia tayari ametaja, amesema kwamba kama ni hivyo basi amekubali. Labda nikupatie tu Bwana Paul nafasi ya mwisho, umpatie Bi Esther maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Maneno ya mwisho ni I wish her all the best with the new husband, na inshallah tutakutana, ni milima ndio ikutani. Lakini bado nampenda ndio, lakini Mungu ndiye anajua.
Mungu na najua. Okay, Bi Esther, wewe maneno ya mwisho sekunde 30.
Mi namwishia all the best, na si ati ninamchukia, kwa roho yangu imchukie, na kwa ajili ya watoto wenye tuko na yeye, we still remain friends.
You will still remain friends, eh?
Yeah.
Na nafikiri kwamba hiyo ndio muhimu sana.
Yeah.
Wow.
'Cause ninajua niko na watoto na yeye, na hawa watoto watanidi baba, kuna time watanidi mama, na nitabidi saa ingine nimpigie simu nimwambie, my friend, you know, huyu mtoto anataka 1 2 3.
Kweli. Kweli.
Na saa ingine hata yeye ataweza pigiwa simu na mtoto, tujue vile tutafanyia hawa watoto.
Okay.
So yeye akuwe na maisha mazuri, na mi sina lolote mbaya kwake, namtakia mema.
Okay, kwa hivyo Bwana Paul, nafikiri kwamba tumalize patanisho kwa sababu time imeenda sana, na kama vile Bi Silvia amezungumza, Bi Esther pole, Bi Esther amezungumza, you will still remain friends na bado mtazidi kuongea, na you know as friends chochote chaweza kubadilika baadaye.
Yeah.
Huo ndio ujumbe wangu wa mwisho, eh? Kwa hivyo nashukuru. Hata Esther anasema ndio, ama vipi Bi Esther?
Ni kweli.
Chochote chaweza kubadilika baadaye as friends, eh? Wow, napenda hiyo sana. Bwana Paul, usiwe na wasiwasi.
Yeah.
Nurture your friendship, mkumbushane siku za zamani, muongee kama marafiki, muendelee kulea watoto wenyu, and anything can happen along the way. Ama vipi?
Inshallah.
Inshallah. Pongezi sana, nashukuru sana.